Tupe Yesu makofi ya sadaka. Tumwambie tumetambua wema wake. Bwana, tumetambua wewe ni mwema.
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 Sema Bwana, tumetambua wewe ni mwema.
Baba, tumetambua wewe ni mwema.
Kweli Bwana, tumetambua wewe ni mwema.
Bwana, tumetambua wewe ni mwema.
Baba, tumetambua wewe waweza.
Bwana, tumetambua wewe ni mwema.
Bwana, tumetambua wewe watosha.
Bwana, tumetambua wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Ah, ni mwema.
Wewe ni mwema.
Oh, ni mwema.
Wewe ni mwema.
Ah, ni mwema.
Wewe ni mwema.
Oh, ni mwema.
Wewe ni mwema.
Ah, ni mwema.
Wewe ni mwema.
Oh, ni mwema.
Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya. Imba, imba, anaweza, anaweza. Tumshangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya. Moyo wangu,
Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana
siku zote,
zote. Haleluya, haleluya.
Imba, imba, yeah.
Imba, Anaweza, anaweza.
Shangilie
Shangilie kwa shangwe kubwa. Haleluya.
Ndiye Bwana wa mabwana, ndiye Bwana
Ndiye Bwana
wa mabwana. Sema ndiye Bwana
Ndiye Bwana
wa mabwana. Sema ndiye Bwana
Ndiye Bwana
wa mabwana. Oh, shangilia.
Ametenda mema Yesu Bwana, mfalme wa ajabu, ameshinda kifo na mauti, atawale milele. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tujaze hizi viti ziko hapa. Kama mbele yako kuna kitu hapa, appreciate him. Karibu sana Deacon.
Bwana asifiwe. Natumai mko salama, si ndio? Yes, hata kama kuna baridi. Naona mmejikakamua kabisa. Wajua Yesu alituambia tuombe sana asikuje wakati wa baridi. Bwana asifiwe. So inakuaga prayer item, tuombe sana asikuje wakati wa baridi, akuje wakati wa juu, wakati wa jua, kwa sababu watu watakuwa wamechangamka. Akikuja wakati wa baridi na mvua, watu watakamatwa.
Nimekuwa hapa for the past few days na wale tumekuwa pamoja na wao, tulianza a series ya the whole of this week na kichwa chake ni Victory in the Wilderness, Growing Strong in Times of Dryness. Hallelujah. Growing strong in times of dryness. Na siku ambazo zimepita tumedefine what wilderness is, na nilitangulia na kusema ya kwamba wilderness is a place or time period through which every Christian must pass as he draw nearer to God. Ama hii ni majira ambayo kila muamini, kila every believer, kama umeamua na moyo wako kumkaribia Bwana, kumkaribia Mungu, hii ni nyakati ambazo hutaepuka. It is a must. It is not inevitable. Kama umeamua na moyo wako kuenda promised land, so wilderness is a must. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nataka nitayarishe moyo wako, ili kwa sababu wakati unapita mambo mazito mazito, usiwe unaraumu Mungu, usipige kelele, why this, why this. Na during introduction ama wakati wa utangulizi nilisema wakati tumeingia katika mambo mazito mazito, kitu ya kwanza kuomba Mungu ni understanding. Uwe na understanding. Why am I going through this season? Kwa nini niko katika hii hali? Haleluya. Wakati wana wa Israeli hawakuelewa kwa nini wako katika jangwa, walipiga makelele. Walikelelesha mtumishi wa Mungu Musa na Aaron, na tukaona walitamani sana maisha ambayo waliacha Misri. Whereas Mungu alikuwa na mpango, alikuwa na purpose kuwaweka katika nini? Kuwapitishia jangwa. Na sababu moja nilisema ya kwamba walipotoka Misri, hawa watu hawakuwa wanajua kupigana vita. Kuna njia rahisi wangepitishiwa ya Wafilisti wafike promised land haraka, lakini ilibidi Mungu awapitishie jangwani. Haleluya! Kwa sababu Mungu alikuwa na the purpose ya kutesti mioyo yao imebeba nini. Haleluya! Na wakati wa testing ni wakati wa kuondoa Umisri. Haleluya! Tabia na conduct na mawazo ya mahali walitoka. Na nikasema walipokuwa jangwani walipiga kelele. Mungu alipowapitishia jangwa, number one tunaona hakukuwa na chakula ya kutosha kule. Walipiga kelele wakaambia Musa, ulituleta jangwani sisi na watoto wetu na mifugo wetu wakufie hapa. Si afadhali ungeacha tukufie kule Misri? Haleluya. Wakapiga makelele. Hiyo wilderness wanakosa maji, wanapiga makelele. Bwana asifiwe. Lakini Mungu kuna kitu alikuwa anataka kuondoa katika maisha yao, ili wakifika kule, Mungu kusudi lake lilikuwa awatrain. Akishawa train, baada ya kuwa test then awatrain. Na wakati bwana testiwa, kitu ama wewe hauwezi jua umebeba nini. Many are the times hakuna mtu anaweza akajielezea yeye ni nani unless you are being provoked. Haleluya. Huwezi jua, nikikuangalia wakati unacheka, wakati umefurahi, hakuna mtu anaweza elezea ya kwamba unaweza kasirika. Bwana asifiwe. Whereas the anger does not demonstrate the righteousness of God. Ukifunga safari na Bwana, na kwa sababu Mungu ndiye anajua mpaka the innermost parts of our hearts, na mahali hata sisi hatujijui. So ukifunga safari ya kupelekana na Bwana, anaanza kuexpose kasoro ndani yako ili ukubali ya kusaidia urekebishe. Bwana asifiwe. Na diposa nilisema, ama wale tulikuwa na wao, wilderness is not a place for punishment. Mungu hajakupeleka pale ili ya kupunish. Mungu hajakupeleka jangwani ati akuachilie maadui wakushambulie huko ukufe. Haleluya. Na jangwani is not a place of defeat. It is a place whereby you have to, inafaa tubadilike, tuwe strong, mioyo ipanuke. Nikasema Daudi alipopitia majaribu mengi mengi, Daudi anasema Nilifikiria hii mambo ikikuja itanivunja moyo, lakini ilipokuja kumbe ilikuwa imetegwa ya kupanua moyo wangu. Bwana asifiwe. Jangwa inakuja kukupanua. Jangwa inakuja kufanya kitu inaitwa pruning and grafting. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati uko jangwani ama wakati uko wilderness, Mungu huwa anatayarisha watu wake kwa ajili ya promised land, kwa ajili ya kile amekuwekea katika destiny yake, destiny yako. Na nikaambia wenye tumekuwa pamoja na wao, Mungu hatumiagi watu, wacha nitumie boga. Wajua boga ni very easy. Bwana asifiwe. Mungu hatumiagi watu wepesi mioyo. Lazima uwe hardcore ndani yako, lazima uwe umepanuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili Mungu akikuweka mahala pako, utaweza kuguard utaweza kuguard urithi wako. Haleluya. Na nikapeana mfano nikasema kuna watu Mungu alibariki kitambo, akawabariki na mali, walimulilia, oh Mungu tuondoe katika hii hali. Lakini kwa sababu Mungu ni wa huruma akawapea. Lakini finally hawa watu wameacha Mungu. Bwana asifiwe. Walienda wakaacha Mungu. Hawako na Mungu. Badala wapaki magari hapa ili watu waone na kweli wokovu si wa watu maskini. Sasa wanapaki magari upande ule mwingine. Bwana asifiwe. Mpaka wanatuchomea picha. Si walibarikiwa wakaenda. So tunawaita ili Mungu kuavoid mambo kama hayo. Ndio maana Mungu anatupitishia kuondoa hizo mambo ya kutaka kurudi Misri. Bwana asifiwe. Kuna hizo vitu Mungu anaondoa tabia zingine na yeye anaweka zake. Bwana asifiwe. Ndiposa John chapter 15 nasema we abide to him. Hallelujah. He is the vine. We are the branches. We abide to him, to Jesus Christ. Why? If we are the branches na tunafaa tuzae sana, we have to attach to the vine, who is Jesus Christ, for the branch to bear more fruit. Hallelujah. Na ili branch ibear more fruit, lazima ipitishiwe pruning. Hallelujah. Branch ikiachiliwa igrow wild, many at the time itakuwa mti mkubwa, lakini hauna manufaa. Ha? Unapoteza manufaa yenye ulipandwa. Hallelujah. Ukiangalia mti kama majani chai, ukiachiliwa unaweza kuwa mti mkubwa. Hallelujah. Pruning ndio imefanya hiyo majani chai iwe productive. Kwa sababu gani? Mkulima amedhibiti the height through pruning. Bwana asifiwe. Pia nasi ili tuwe productive mahali Mungu amekusudia tuende, lazima tukubali Mungu naye atufanyie operation. Hallelujah. Lazima tufanyiwe operation. Kuna operation nyingi, kuna ingine nasikia ikiitwa operation Linda Nchi, operation ni nyingi. So na sisi tukubali Mungu atufanyie nini? Operation. Leo jana tuliangalia why wilderness, jana tuliangalia it is a place of testing, na hiyo sitarudia juu iko katika mitandao yetu. Leo nitaongea kuhusu wilderness as a place of purification. Bwana asifiwe. Wilderness as a place of purification. Na tukasema wilderness as a place of purification, it is the highway of God. God is looking for outward form of holiness, but he wants, God is not looking for outward form of holiness, but he wants an inward change of the heart. Bwana asifiwe. Wacha tuende tuelewe. Na nikasema wakati Mungu anakupitishia purification, purification is the highway of God. Ama ndio njia Mungu anatumia ili mtembee safari na yeye. Aanze kuexpose who you are, what is supposed to be in your heart, what is not supposed to be in your heart. Niwekee Isaiah chapter 40 verse 13. Isaiah ameweka. Nasema si 13, niwekee 3, 3, 3, 3, not 13 but 3. A voice of one calling in the wilderness, prepare the way for the Lord, Make straight in the desert a highway for our God. Bwana asifiwe. Ati a voice of one calling in the wilderness, prepare the way for the Lord. Make straight in the desert a highway for our God. Aha. Endelea. Every valley shall be raised, every mountain and hill made low. The rough ground shall become level, the rugged places a plain. Bwana asifiwe. And the glory of the Lord will be revealed. Bwana asifiwe. Hii ni kusema njia moja ya purification ni Mungu kumkubalia atengeneze njia katika maisha yake. Na Mungu anasema tengenezeneni njia katika nyika. Akitengeneza nyika ili apitie, because wilderness is the highway of God. Wakati umekubaliana kutembea na yeye, kuna mambo lazima ifanyike. Kila mlima, kila bonde lazima ukubali lifanywe nini? Lizibwe. Haleluya. Na kila milima imeinuka katika njia lazima ifanywe nini? Lazima ipunguzwe. Bwana asifiwe. Many are the times moyo wa mwanadamu umejaa kiburi. Bwana asifiwe. Na ili Mungu akutumie lazima umruhusu through wilderness I expose. Many are the time hatujui kama tuko na kiburi ama tuko na anga. How do you know that you have this? Kama uko na kiburi ama uko na anga, itabidi uletewe mtu ambaye atakuprovoke in that area. Kama ni anga, atakuletea mtu ambaye time in time out atakuprovoke. Bwana asifiwe. Na wakati umekuwa provoked, ni wakati wa kujua Mungu ana point, this is the problem. Hii ndio kasoro uko nayo. Ondoa hii kasoro, ondoa huu mlima, ondoa this, hii ni bonde nataka kujaza. Ili nikujaze, Bwana asifiwe. For the Spirit of God akuingia aanze kugrow character ndani yako, kuna mambo lazima iondoke. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu ngumu kudeal nayo ni anga. Kwa sababu mimi nimezaliwa na anga, si hata wewe ulizaliwa na anga. Bwana asifiwe. Na ili Mungu kudeal na anga, alinipea mzee mmoja tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Na huyo mzee alinisumbua miaka mingi. Kila dakika ananiweka kwa majaribu, nakasirika. Bwana asifiwe. Lakini ile kitu nilijua na huyu mzee, yeye mzee hakasiriki, lakini kila mara mimi anafanya nini? Ninakasirika. Lakini nilikuja kujua iron sharpens iron, iron sharpens. Huyu aliletwa anisaidie. Bwana asifiwe. Aliletwa hapa anisaidie kwa sababu ya mlima ambao umeinuka na Mungu amekuja sasa kutengeneza njia. Bwana asifiwe. Unawekwa katika majaribu. Wilderness inaweza kuwa mahali kwingi, either socially ama kwako kwa nyumba. Wilderness inaweza kuwa ni financially. Bwana asifiwe. Whereas maandiko inasema huwezi abudu Mungu na uabudu pesa. Ili uplace your hope to God that he can provide, lazima aondoe hiyo Mungu inaitwa pesa. Lazima kwanza aiondoe ili adeal na hiyo the desire of the flesh. Bwana asifiwe. Lazima adeal nayo. Ukae kama Paulo anasema, mimi nimejifunza kukaa nayo na nimejifunza kukaa bila. Bwana asifiwe. Kufika hiyo level lazima ukumkubalishe Bwana, mtembee ka safari. Whereas it is painful. Hallelujah. Na nilisema ukifika wilderness, Mungu anakupea only daily bread. Unapewa kile unahitaji kukusustain. There is no abundance in the wilderness. Hallelujah. Yeah. Ili you hunger, badala ya kuhunger for food, you hunger for God. Na hapa ndipo wana wa Israeli walikoseana na Mungu. When they hungered, wakapewa mana, walikula mpaka wakasema hii chakula sasa imekuwa mbele zetu kila siku, mpaka tumekula inatoka na mapua. Bwana asifiwe. Nikasema shida kwa Mungu haikuwa chakula, ni kwa sababu God was angered by what that food represented. Mungu alikuwa anataka awapitishie hiyo hunger, ili badala ya kudevelop hunger for food, they develop hunger for him. Bwana asifiwe.
Wakati uko wilderness, sio wakati wa kuangalia Mungu atakupea nini. Many are the times we are looking for food, we are looking for handouts. In the wilderness, Mungu anataka umtazamie, utazamie uso wake. Bwana asifiwe. Utazamie uso wake. Wacha kutazamia ni kitu gani atakupea. Ate unaomba Mungu niondoe katika hii hali. Tulisema wilderness there is no bypass. Lazima tukubali. There is no bypass, there is no shortcut. Hallelujah. Na nikasema in that wilderness, that highway of the Lord that is to be prepared, that highway is called holiness. Holiness is the state of being pure. Holiness is the state of being pure. Ukienda Matthew chapter 5 verse 8. Matthew chapter 8 verse 8. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Blessed are the pure in heart. That purity ndio tunasema it is called holiness. Kwa sababu God is holy. Matthew chapter 5 verse 14 inasema be holy kama vyenye amemuita yeye ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Hii ni kusema in the wilderness Mungu anatushirikisha katika tabia zake. Mungu anatushirikisha tuwe na image of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Na Jesus Christ nisema wakati alikuwa na Roho Mtakatifu, alijazwa alipobatizwa na Mungu mwenyewe akanena na Roho akashuka, watu wawili wakanena, Mungu akanena, this is my son in whom I am well pleased. Na Roho naye akashuka as part of Godhead kama dove. Luke chapter 4 inatuonyesha and the Holy Spirit led Jesus Christ to the wilderness to be done what? To be tested. Kama Yesu alikuwa tested, how much we? Bwana asifiwe. Lakini wilderness, it can either break you or it can either build you. Kwa sababu Yesu Kristo alijaribiwa na shetani. Na nilisema si shetani anakudirect uende jangwani, ni Yesu, ni Holy Spirit anakudirect kule. Shida ni kule tutakuta shetani in the wilderness. Tutakuta masauti mingi kule wilderness. Bwana asifiwe. Na tumepelekwa wilderness ili Mungu adevelop hizo sauti nyingi zinanena, Mungu aweze kuzieliminate, uwe na uweza tu wa kusikia sauti yake. A voice is calling in the wilderness. Bwana asifiwe. Aondoe masauti mingi ambayo inakaa kama milima, masauti ya mahali tumezaliwa. Bwana asifiwe. Masauti ya mahali tunaishi, all those mountains and valleys ndizo Mungu anatualika katika jangwa ili to develop ability to hear him. Bwana asifiwe. Haleluya. So huu si wakati wa kutafuta miujiza na ishara. Huu ni wakati wa kudevelop relationship na Mungu. Ukiwa wilderness, hapo ndipo utastukia kuwa kumbe mimi naonaga mimi niko nimeokoka kabisa, kumbe niko na kasoro. Bwana asifiwe. Mungu ana direct hiyo udiru naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes, hata wakati watu wanasema nilikanyagwa nikapotea, ni Mungu alikupeleka hapo. Ni Mungu amekuletea huyu mtu kwa sababu ameletwa kama iron akusharpen. Bwana asifiwe. Amekuja hapo kama masaidiano, msaidiane, akusaidie upite mtihani wa nini? Wa hiyo jambo inazuilia Mungu afanye kazi ndani yako. Na hapa in the wilderness, God is looking for inward change of heart. For a pure heart will produce pure conduct. Bwana asifiwe. Wacha tufungue Matthew chapter 23 26. Matthew chapter 23 verse 26. Yeah. Huyu ni Yesu anasema, blind Pharisee, first clean the inside of the cup and dish, and then the outside also will be clean. Usiende, usiende. Blind Pharisees, first clean the inside of the cup and dish, and then the outside also will be clean. How are the Pharisees?
Wanasimamia the law of Moses. Walikuwa wameshika sheria namna hii. Bwana asifiwe. Lakini walikuwa wako busy sana kutimiza sheria za Musa, lakini ndani yao haikuwa hivyo. Tuko pamoja? Na hii ndio sababu Mungu alikosana na wana wa Israeli, kwa sababu ndani yao haikubadilika. Tuko pamoja? Mungu alikuwa wapeleke jangwani ili mioyo yao ibadilike, aitahirishe kule jangwani, awatrain kule jangwani, ili wakienda the promised land wataweza kupigana. Na nikasema it is only two people ambao waliqualify kuenda kule. Why? Joshua and Caleb, because they obeyed God. Hawakusikiza the murmuring, hawakusikiza manunguniko ya hawa watu. Bwana asifiwe. Lakini wao walisikiza Mungu. Haleluya. Na ndiposa hii sheria ilifail. Na wakati Yesu Kristo alikuja alisema, mimi sikukuja kuvuja sheria ya the prophets and the law. Bwana asifiwe. Lakini nimekuja kufanya nini? Kuiongeza nguvu. Hapa Kristo amekuja kuiongeza nguvu, kwa sababu sheria ilikuwa inadeal na sin wakati imetokelezea. Hiyo ni kazi ya sheria. Bwana asifiwe. Lakini Kristo alikuja na neema ingine iko juu, high standard of law that is called grace. Bwana asifiwe. Kuweza hii majaribu ingine, lazima mioyo yetu ifanye nini? Ibadilishwe, neema ianze na ndani. Na ndiposa anasema kikombe ioshwe kutoka ndani, na ndani ikiwa safi hata nje kutakuwa nini? Hii ni kusema dhambi inashughulikiwa before itendeke. The grace of God hii tunawekwa kule jangwani inashughulikia. Hii ni kusema inaamusha our consciences. Tunadeal na dhambi before itendeke, tusije tukaanguka katika judgment of God. Hiyo ndio ilikuwa roho. Roho, wewe unafanya mawazo yako, unapanga ndani yako mawazo vyenye utafanya, lakini sheria ilikuwa inadeal na nini? Kile umetenda. Lakini the grace of God, moyo, kile kilo katika moyo wako kinadeal na dhambi before itendeke. Na hapa ndipo Yesu alisema, ukishafikiria juu ya mwanamke ufanye usherati na yeye, hakuna tofauti ya wewe na yule ameifanya physically. Nyinyi wawili ni the same. Judgment yenu ni the same. Lakini grace ama neema inashughulikia mawazo yako before utende, inaishughulikia. Bwana asifiwe. Inashughulikia the judgment of God before ifanye nini? Lakini sheria inakuacha wewe utende kwa sababu it was not all knowing. Haleluya. Sheria inakugoja wewe enda ufanye mambo zako, lakini ukikuja ukiletwa, as far as kuna witness ya watu wawili ama watatu, wewe unafuata nini? Judgment. Lakini Yesu alikuja na high level of the law before itendeke, anabadilisha tabia zako kule ndani. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema kikombe ioshwe na ndani, ikioshwa na ndani hata nje itakuwa. Na hapo ndipo anasema yale mambo umeweka ndani yako ndio unanena. Kama uko msafi ndani, hata nje utakuwa, kile unanena kitakuwa kisafi. Hivyo ndivyo Kristo anasema. Haleluya. Hii ni kusema during the process of refinement, God is raising a generation of people who will manifest his glory, not theirs. Bwana asifiwe. Hii kitu Mungu anataka kurefine watu ni ili ubebe glory ya Mungu, ili ukitumiwa na Mungu ukifanyika kuwa chombo chake cha heshima, hata ukitoka huko nje, Bwana asifiwe, hautaonyeshana ni wewe umetenda. Bwana asifiwe. Si ulideal na kiburi kule? Si kama saa hii ati tukimaliza na aliza watu, ni watu wangapi walianguka? Tulipoomba uliona kama watu wangapi walianguka? Hiyo ni kiburi. Bwana asifiwe. Hii ni mambo lazima idealiwe nayo, ili Mungu akikufanya kuwa chombo chake ya kutume kule umrepresent, hakuna mahali utaonekana. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio generation Mungu anataka kuunda. Lakini Mungu akitaka akutumie, ukililia Mungu akutumie, lazima kwanza muanze umwambie akutengeneze. Bwana asifiwe. Kwa sababu hatujijui, tumezaliwa na wazazi wako na mambo mingi, alafu wametugawia bloodline iniquities. Bwana asifiwe. Lazima Mungu adeal nazo. Na ndiposa tunapelekwa kule jangwani, na hapa ndipo watu wengi wakianza safari na Mungu, uko serious na Mungu, Unashindwa, mbona hii mambo inanifuata? Bwana asifiwe. Mambo inachacha. Vyenye unaenda ndani mambo inachacha. Bwana asifiwe. Huu si wakati wa kuteta, huu ni wakati wa kuagree na Mungu, mupelekane kasafari. Bwana asifiwe. Na nikasema upesi vyenye utamaliza wilderness ina depend na vyenye utaobey. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walidisobey, walizunguka jangwa miaka 40. Bwana asifiwe. Mpaka hizo tabia zilikufa. Hakuna tabia iliingia Canaan. That dissatisfaction yote iliachwa wapi? Bwana asifiwe. Iliachwa kule wilderness. Haleluya. Mpaka udevelop character ya kumwamini Bwana. Ha? Haleluya. Tufungue Malaki. How hii mambo ya refinement ama purification nani ataifanya? Fungua Malaki chapter 3 verse 1 and verse 3. Malaki chapter 3 verse 1 and verse 3. Nasema, I will send my messenger who will prepare the way before me. Then suddenly the Lord you are seeking will come to his temple. The messenger of the covenant whom you desire will come, says the Lord. Verse 2. But who can endure the day of his coming? Who can stand when he appears? For he will be like a refiner's fire or a rounder's soap. Verse 3. He will sit as a refiner and purifier of gold. He will purify the Levites and refine them like gold and silver. Then the Lord will have men who will bring offerings in righteousness. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu anatayarisha watu wake. The house of Levi. Na ujue the house of Levi was responsible for priesthood. Na kulingana na the word of God in 1 Peter chapter 2 verse 9, tumefanyika pia nasi kuwa makuhani. Bwana asifiwe. We are royal priests. Hallelujah. We are royal priests. So kila mmoja wetu he or she is a priest katika maisha yako, katika boma yako. We are all priests. Lakini tufike kiwango ya kutumika na Mungu akubali sadaka zetu ama huduma zetu, lazima tumkubalie Yesu Kristo. Na maandiko inasema he is a refiner, he will come like a refiner's fire. Hallelujah. Hii ni kusema ili tufanane na Kristo lazima tukubalie mambo itakuja. Bwana asifiwe. Na moto si mzuri vile. Ukiangalia silver na gold, kitambo itike gold iwe pure gold, kuna mahali inapitishiwa. There is a gold, there is a crucible for silver, a furnace for gold, but God is the one who tests our hearts. Bwana asifiwe. Lazima tumkubalie afanye kazi pamoja nasi. Nifungulie Jeremiah chapter 15. Na before ufungue Jeremiah, niwekee 2 Timothy chapter 2 verse 20. 2 Timothy chapter 3 verse 20. Hiyo imekaa sana. Imehang. 2 Timothy chapter 2 verse 20. Yeah, iko hivyo. Maandiko inasema, in a large house there are articles not only of gold and silver but also of wood and clay. Some are for special purposes and some for common use. Those who cleanse themselves from the latter will be instrument for special purposes. Made holy, useful to the master, and prepared to do any good work. Bwana asifiwe. Hizo ni two types of vessels. Kuna vessels za kutumika kwa mambo fulani ya kiheshima, na kuna vessels zingine hiyo just for noble, mambo ya kawaida. Bwana asifiwe.
Hii ni chombo ambacho ukitaka kufanya uovu enda kwa yule, ukitaka slander wewe tumia huyu. Bwana asifiwe. Lakini kuna vyombo zingine ambazo zimejitakasa, zimekubali kutakaswa, zinatumika kwa ajili ya kazi for noble purposes. Na hapa ndipo nasema those who cleanse themselves. Hii ni kusema Mungu hatajisukumia kwako. Haleluya. Lazima you have to desire. Once you desire kutembea na Bwana, hapo ndipo anakuja. Lakini ukikaa tu kama chombo cha kawaida cha kutumika ukawaida, Mungu hatakuja. So lazima umake your mind well. Lazima uwe na that desire. Ukianza na that desire ya kutembea na Bwana, hapo ndipo anakuja. Akusaidie, akujulishe hii ndio uovu yako, tuiondoe. Lakini hatajisukumia. Roho wa Mungu hajisukumii kwa watu. Bwana asifiwe. So hata hii wilderness kuingia ni wewe umekubaliana, umekubalisha Yesu akuje akusaidie. Haya, niwekee Jeremiah chapter 15 verse 9. Na tunasema ukiweka hata hicho chombo ambacho si cha mambo ya heshima, kikijitakasa, kikikubali kutakasika, kitatumika kama gold and silver. Bwana asifiwe. Provided umefanya nini? Umekubali kufanyiwa kazi. Jeremiah chapter 15 verse 19. Therefore this is what the Lord says, if you repent, I will restore you that you may serve me. If you utter worthy, not worthless words, you will be my spokesman. Let these people turn to you, but you must not turn to them. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni maandiko sasa Mungu anasema ukikubali kutengenezwa na Bwana utakuwa ambassador wake. Bwana asifiwe. Atabadilisha mpaka vyenye unaongea. Aondoe maneno ya bure, aweke maneno yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Anaondoaga maneno ya bure, anaweka maneno yake. Kila kitu unaongea, unaongea kama Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ili uongee kama Mungu, ili urepresent Mungu kule, lazima tukubali tufanyiwe kazi. Lazima tukubali kufanyiwa nini? Tufanyiwe kazi. Na kuna version inaongea. Hebu weka King James ya hiyo Jeremiah chapter 15 verse 9, 19. Yeah, ndio hii. Hii inasema, therefore thus saith the Lord, if thou return, then I will bring you again, and thou shalt stand before me, and if you take forth the precious from the vile. This is what I was looking for. Wakati wa purification, Mungu anachukua the precious, what is precious, from the vile. Hii ni wakati wa separation. Bwana asifiwe. Na jana nilisema wilderness, purification as part of wilderness, it is a process ya kukutenganisha. Bwana asifiwe. Inachukua what is precious from the vile. Inachukua kile ambacho ni cha dhamana kutokana na kile ambacho cha dhamana. Na example hapa ni kama vyenye gold inakuwa mined. Pure gold, gold before ipelekwe kwa ina crucible inakuaga crude. Iko na mambo mingi ndani yake. Bwana asifiwe. Inachimbwa kwa madini, iko na mambo mingi. Lakini lazima iwe submitted to great heat ili hiyo madini ianze kufanya nini? Kuyeyuka. Ujue mahali gold imechimbwa, imebeba copper, imebeba iron, imebeba madini ingine, na hii madini yote ndio inafanya gold in nature, pure gold inafaa kuwa flexible. Bwana asifiwe. Inafaa kuwa nini? Gold inafaa kuwa flexible. Gold, pure gold, hata ukiexpose kule nje, it does not change. The atmosphere haiwezi ikaibadilisha. Lakini hizi chuma zingine ukiziacha nje kama iron, Utakuta imeanza kuattract mambo zingine. Bwana asifiwe. Ina attract mambo zingine. Lakini pure gold ambayo imekuwa refined, hata ukiacha ije miaka ngapi, hautakuta ati imecorrode. Hallelujah. Why? Kwa sababu it was submitted to great temperatures. Ili hizo impurities zote zikafanya nini? Zikayeyuka, ikaachwa ikiwa flexible. Hallelujah. Na hakuna siku itapoteza udhamana wake. Ukitaka kuitengeneza kichombo fulani, inatengenezeka kwa sababu ni flexible. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo hata mioyo yetu iko. Wakati mioyo imekuwa migumu, wakati gold si haijapitiwa hii process, inakuwaga gumu, iko na iron, iko na copper, zile metal zinaleta corrosion ziko hapo, zile metal ambazo ni hard ziko hapo. Lakini kuna mahali Mungu alisema, a time comes nitamuondolea mioyo ya mawe. Bwana asifiwe. Nimpee moyo wa nyama. Hii moyo wa mawe lazima usubmitiwe kwa moto mkali, great temperatures, ili hiyo hardness inaletwa na those impurities. Hiyo mambo inatufanya tusisikie Mungu haraka, tusijue Mungu anataka tufanye nini wakati huo, lazima iondolewe. Bwana asifiwe. Na hii mambo inaondolewa in the wilderness, inaondolewa wakati unafanyiwa nini? Unafanya purification. Na ningependa pia kuongea kuhusu hiyo gold kidogo, characteristics of a gold. Ingine hiyo nimesema ni resistance to rust and corrosion. Na wakati Mungu anataka kutusubmit ama tuwe pure before him ili tutumiwe kama vyombo vya dhamana, kuna hiyo mambo Mungu anatumia kama moto. Mungu anatumia the trials, anatumia tribulations. Bwana asifiwe. Wakati hizo trials zimekuja zinakutest. Bwana asifiwe. Ukianza kujijua shida yako kasoro iko hapa, lazima ufanye nini? Uishughulikie. Unaambia Mungu nisaidie. Those are the, tumesema gold and silver ziko na mahali zinafanyiwa purification, but God himself, yeye ndiye ana purify mioyo yetu through trials and tribulation. Hii ni mambo tunapitishiwa. Kila mshirika lazima apitishiwe hii mambo ili ujijue wewe ni nani, wewe ni nani, kasoro yangu ni nani, kwa sababu kuna mambo iko deposited ndani yetu na huwezi ukaijua unless you submitted. Bwana asifiwe. To great temperatures. Iyeyushe hiyo mambo, ianze kuiondoa. Bwana asifiwe. Na ikiondoka, mnatembea kasafari na Bwana. Another characteristics ya gold ni transparency. Bwana asifiwe. Na transparency, ile kitu nasema ni kusema ni ability to see through. Ability to see. Na nilisema we are vessels. Ili Mungu akutumie as a vessel. We angalia chupa ya soda. Chupa ya soda iko transparent in a way that unaweza ona kile kiko ndani. You are even able to see the color of the fluid of the beverage inside there. Bwana asifiwe. Lakini ujue kuna wakati chupa hii, ili manufacturer awe na trust na hii chupa ya kwamba itabeba soda, ujue kuna wakati hii chupa ilikuwa upside down ikisuguliwa. Bwana asifiwe. Ikifanya nini? Ikisuguliwa. Sababu moja ya transparency ni kwa sababu ukibeba anointing ya Mungu, ukibeba nguvu za Bwana, Mungu akianza kukutumia, Mungu akakupea mali mingi, haleluya, watu hawatakuona. Watu wataona kile umebeba, wataona Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. That's why I mean transparency. Haleluya. God ukiwa purified vizuri na uanze kufanyiwa kazi, watu hawataona chupa. You shall not, hautachukua the glory of God. Bwana asifiwe. Lakini wewe mwenyewe utabeba the glory of God. Haleluya. Hakuna watu watakuja waseme na ni mtu fulani ametuponya, na ni mtu fulani ametuponya. Na Yesu Kristo akakanya mitume akawaambia, mkienda mponye watu, Mkienda mfanye miujiza, museme we are unworthy servants. Bwana asifiwe. We are unworthy servants. Hii ni kusema lazima watu wasikuone wewe, lazima waone Mungu wako. You have to be transparent. Haleluya. Hautaanza kujipiga kifua. Haleluya. Kwa sababu umetumika kwa miujiza na ishara, lakini wacha usionekane, wacha mwenye amekutuma aonekane. Haleluya. This is what we call transparency. Ability ya watu kuona Mungu ndani yako. Si wewe wanaona, wanaona Mungu, wanaona utenda kazi ndani yako. Na ninapomalizia juu sitakaa, naona sasa mimi habari yangu imeisha. Ninapomalizia nikasema transparency objects ama transparent objects, they don't create disturbance. Hazijipigii debe. Bwana asifiwe. Hazijipigii debe. Lakini zile si transparency, unakuta lazima igongwe ndani ijulikane ni kitu gani kiko ndani. Lakini ile ambayo imebeba content inaonekana, watu wanajua hii ni kitu gani iko ndani. Lakini yenye imebeba vitu hazieleweki, utakuta ikigongwa ni kitu gani iko ndani. Zingine zinabrekiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu umeanza kujitafutia sifa kwa watu, wataanza kukugonga. Bwana asifiwe. Wacha urudi chini, Kristo aonekane. Na John akasema sisi tumepungua ili wewe uonekane. Bwana asifiwe. Hii ndio njia moja na ya kupelekwa wilderness, ili tuwe tu purified. Na nikasema mwanadamu ni mgumu. Mwanadamu kawaida, natural mwanadamu ni kichwa gumu. Ili Mungu amtumie lazima ufanane kama Kristo. We angalia mtu kama Daudi, nimalizie na Daudi. Psalms 19 verse 12. Psalms 12. Psalms 19 verse 12. Who can understand his errors? Cleanse thou me from secret faults. Huyu ni Daudi. Na ujue kuna mahali Mungu alisema ati moyo wa Mungu uko kwa Daudi. Daudi was the man after God's. Ni kitu gani kilifanya Daudi Mungu apende moyo wake namna hii? Huyu ni Daudi anasema, who can understand his errors? Nani anaweza akajua uovu ulio ndani yangu? Cleanse thou me from secret faults. Utajuaje kasoro zako kama haujaonyeshwa? Bwana asifiwe. Huwezi jua kasoro zako unless somebody who is Jesus Christ akuonyeshe. Na ni wakati mmekubali kutembea nini? Kasafari. Niwekee Proverbs chapter 25. Proverbs chapter 25 verse 3. Proverbs, yes. Inasema, the heaven for height and the earth for depth, and the heart of kings is unsearchable. Bwana asifiwe. Hallelujah. The heart of kings. Na wakati maandiko inasema kuhusu the kings, we are the kings. Bwana asifiwe. Endelea hiyo ingine, verse 4. The heart of a man is unsearchable unless Mungu mwenyewe asearch what you carry. Take away the dross from the silver, and there shall come forth a vessel for the finer. Ate uondoe the dross. Dross ni baada ya chuma kuchomwa sana, gold ama silver, kuna hiyo impurities zinatoka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes, take away the dross from the silver, and there shall come forth a vessel for the finer. Verse 5. Take away the wicked from before, take away the wicked from before the king, and his throne shall be established in righteousness. Bwana asifiwe. Wakati wickedness imeondolewa, kasoro zetu zimeondolewa, now we are able to be established in righteousness. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ili Mungu, righteousness inasimamia mambo mingi. It can either be your destiny, kile Mungu amekuitia. Lakini ili usimame kule, ili to be able in a position To claim your inheritance in across Jordan kule Canaan, lazima uwe umedevelop capacity ndani yako. Bwana asifiwe. Lazima uwe umemkubalia Bwana. Lazima kama Daudi anasema, remove all the dross from my heart. Na moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Nani anaweza akajua moyo wa mwanadamu? We huwezi jua moyo wa neighbor yako. It is only God, it is only Holy Spirit. Only you engage Holy Spirit ya kusaidie. Bwana asifiwe. Huh? So the human heart is unsearchable. Ukienda Proverbs chapter 20 verse 27, na hii ndio nitamaliza nayo. Proverbs chapter 20 verse 27. Nasema, the spirit of man is the candle of God, searching all the inward parts of the belly. Bwana asifiwe. The spirit of a man is the candle of the Lord, searching all the inward parts of the belly. Ni nani atakusaidia kujua kile umebeba ndani yako? The heart of a man is unsearchable. Even you yourself, you cannot search your heart. Lakini Mungu akishika roho yako anaitumia kama torch. Bwana asifiwe. Anaitumia kama torch, anakuonyesha hii ndio kasoro yako, rekebisha hii. Anakuonyesha ingine umebeba, rekebisha hii. Bwana asifiwe. So we have to engage our spirit to the spirit of God. Bwana asifiwe. Katika hii majira ya kutengenezwa na Bwana, many at the time wanadamu wanajaribu kuwa na njia zake za kujifanya, za kujitakasa through human mind, through human intelligence, lakini all those are rules. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe ndiye anaweza akatusaidia atakase mioyo yetu tukishajipeana kwake. Bwana asifiwe. Tuondoe mambo ingine yote, tusijiongoze. Wakati wa wilderness, wacha kuambia Mungu nitoe katika hii hali. Mungu atakutoa wakati wake ukifika. Bwana asifiwe. There is a lesson in the wilderness. Hallelujah. Hata mahali in the book of 1 Corinthians chapter 10 verse 11, maandiko inasema ati haya mambo yote yalitendeka iwe mfano kwetu. Bwana asifiwe. Sisi ambayo tunaishi katika hii majira ilifanyika kama an example to us. Hallelujah. Wale walikataa kubadilika, lakini Mungu akakuja na mbinu ingine. Atuondolee mawe ya moyo wa mawe, atupee moyo wa nyama. Na huu moyo kufanywa nyama, lazima tukubali trials and afflictions. Bwana asifiwe. Na nilisema the training ground. The training ground kwa wale ambao watavuka Jordan to claim their promises. The training ground in the wilderness. Bwana asifiwe. Hapo akina Joshua, hapo ndipo walijua Mungu anaongea namna gani. Hapo ndipo akina Caleb walijua Mungu anaongea namna gani. Hao wengine walishindwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu they were listening to distractions, they were listening to murmurers, na Mungu akakasirika. Hallelujah. For us to occupy our destinies, lazima nasi tukubali tubadilishwe. Hallelujah. Na wilderness si mahali pa kelele. Wilderness si mahali pa kutafuta the way out. Hallelujah. Wilderness, it is a place of pruning and grafting. Bwana asifiwe. Ni mahali pa kudevelop the character. Ni mahali pa kudevelop the image of Jesus Christ. Tuko pamoja. The image of Jesus Christ. Wilderness si mahali pa kuangalia Mungu analeta nini. Ni mahali pa kuangalia the face of God. Bwana asifiwe. Unaangalia uso wa Bwana, anakusudia nini katika hiyo majira. Na nikasoma maandiko in the book of First Chronicles chapter 12 verse 32 ya kwamba the sons of Issachar walikuwa na nguvu na uweza wa kupambanua majira. Hii majira Israeli wanafaa wafanye nini? In every wilderness it has a purpose. Bwana asifiwe. Hii ni kusema kila mambo itakuja katika njia yako. Before uanze kuirebuke, lazima kwanza ujiulize kwa nini imekuja. Hii wilderness imekuja kwangu kwa nini? It is not time to find the way out. Lazima uwe na understanding why wilderness. Na in the wilderness it is not a place of defeat. It is a place of victory. Bwana asifiwe. It is a place of victory. So wakati unaingia katika jangwa, hapana kupiga kelele, tafuta uso wa Bwana. Why? Why? Hii ni kusema Kuna mambo Mungu anataka kuondoa kwako ili akuaminie great harvest ahead of you. Bwana asifiwe. Because there is a great harvest. Lakini tusipokubali tubadilishwe to handle the good, the treasures of the kingdom of God. God is a wise businessman. Hallelujah. Hawezi scatter resources zake. Lazima awe sure you will handle his blessings. You will be able to handle his treasures. Bwana asifiwe. He is a wise investor. So nasi lazima tukubali. Vyenye umekubali kuobey kwa haraka, wilderness yako itakuwa fupi. Na nikasema mtihani wa Bwana si kama CBC. CBC inasema hakuna mtu mjinga. Bwana asifiwe. Naye neno la Bwana linasema in the wilderness even the fools watajua the way. Bwana asifiwe. Even the fools, kwa sababu watakuwa na understanding ya kujua what am I supposed to respond. In the wilderness Mungu anasema ya kwamba nitatoboa visima vya maji. Bwana asifiwe. Hallelujah. Only if you obey the voice of God. Hallelujah. There is a voice in the wilderness. Lakini lazima uwe na nguvu na uweza wa kujua kile Mungu anasema. There are many voices in the wilderness, lakini lazima uwe na uwezo wa kupambanua majira na nyakati. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa hii na hii. Lazima every wilderness iko na season yake na iko na maana yake. Simama na miguu yako. Sasa we angalia ni wapi mumepoteanwa na Bwana. Mungu alikuletea mtu abadilishe tabia fulani, lakini we ukasema umekanyangwa, wewe ukaondoka kwa haraka. I tell you, lazima utarudia hiyo mtihani. Mtihani ya Bwana ukianguka lazima urudie. Bwana asifiwe. Hii nataka nikuambie, anything negative ikikuja katika maisha yako, lazima ujiulize, Mungu uko ndani ya hii? Haleluya. Mungu unataka nilani lini? Haleluya. Unataka nifunzwe nini? Hii mambo imekuja inisaidie nini? Anytime trials zinakuja, anytime tribulations zinakuja, zinakuja kama moto wa kuyeyusha moyo, kile ambacho sio za kiungu, to separate the precious from the vile. Bwana asifiwe. Obea moyo wako, obea moyo wako, obea moyo wako. Sijui mara ngapi tumeanguka mtihani. Umeanguka mtihani mara ngapi? In the mighty name of Jesus. Baba, tumeleta mioyo yetu adhuhuri ya siku ya leo, because there is a voice in the wilderness this afternoon. Ulituma the prophets wakati wa kwanza wa kukuja kwa Kristo, in the mighty name of Jesus. Na hata wakati wa pili tunapogoja Kristo akuje. Yes, our God, he is the refiner's fire. He is like a louder soap, in the mighty name of Jesus. Kwa sababu hakuna mtu atauona ufalme wa Bwana kama ako na doa. Yes, our God. Si hii mambo inakuja itusaidie Bwana. Si hii mambo inakuja itahirishe mioyo yetu Mfalme. Yes, our God. Mara ngapi tumepotelea mitihani yako? Mara ngapi tumeteta? Mara ngapi tumenungunika Mfalme? In the mighty name of Jesus. There is no crown without pain. Yes, our God. Yes, our Redeemer. There is a cost to pay. Kufananishwa na Kristo. Yes, our God. Hata Kristo alipoona yale ambayo ameshikiwa na Bwana, alivumilia mambo mazito mazito. Hata kuna wakati aliondokea mitume wake akamwambia Bwana, yes, our God, if it is your will, ondoa hiki kikombe, but if it is your will, wacha mapenzi yako itendeke Bwana. In the mighty name of Jesus. Yes, our God. Yes, our Redeemer. Yes, our King, I declare the understanding of the wilderness. Yes, our King, kwa sababu wilderness is not a place of defeat. Wilderness is not a place of abandonment. It is not a place of punishment. In the mighty name of Jesus. Si umetuandikia in the New Testament ya kwamba hayo mambo yalitendeka yatufunze, in the mighty name of Jesus.
Yes, our God, as you prune, as you graft our hearts, as you circumcise our heart, our King, ili tufanane na Kristo. Tumekataa kuteta, tumekataa kutafuta njia za kuondokea, because in the wilderness there is no bypass, there is no shortcut. In the mighty name of Jesus, si unatupeleka wilderness, utufunze kupigana vita. Si unatupeleka wilderness, tuwe na uvumilivu, our King. Yes, our God. Si Daudi alisema, yes, our King, alipokutana na mambo mazito mazito, alidhani itamvuja moyo, lakini haikuvuja moyo wake, lakini ilipanua moyo wake Bwana. In the mighty name of Jesus. Yes, our King, tukivunjika mioyo, yes, our Lord, hiyo ni ishara ya kwamba mioyo yetu ni kidogo. In the mighty name of Jesus, tumekataa mfalme, tunanenea mioyo yetu, our King, tumemkubalia Roho Mtakatifu wa Bwana, because our spirit, they are unsearchable. In the mighty name of Jesus, tunashirikisha Roho wa Bwana, tunamshirikisha Bwana in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho hakifai katika mioyo yetu wa Redeemer na kikaondoke in the mighty name of Jesus. Unapotutayarisha Bwana, yes, our God, kufika katika urithi wetu Bwana, in the mighty name of Jesus. Yes, our God, yes, our Master, this afternoon umetukuka Bwana, umetukuka Mfalme, in the mighty name of Jesus. Naombea kila moyo Bwana, naombea kila moyo umevunjika, naombea kila roho imenungunika. Yes, our God, naombea kila moyo umetafuta njia ya kupotea, ya kuondokea hali Bwana, in the mighty name of Jesus. Yes, we have a cost to pay. We have a cost to pay as believers in the mighty name of Jesus. Yesu Kristo alilipa gharama ya msalabani. Hata yeye mwenyewe ilikuwa mambo magumu kwake, lakini akasema, let your will be done in the mighty name of Jesus. Tumejua nyika sio mahali pa kuvunjika. Tumejua nyika sio mahali tumepelekwa kuadhibiwa Bwana. It will work for better. It is for a little while in the mighty name of Jesus. Tufanane na Kristo ambaye ametuita. Si ni neno lako in the book of Matthew chapter 5 verse 48 that we should be holy like the one who has called us our King in the mighty name of Jesus. Yes, our God, tumekataa kuteta Bwana, tunaondolea kuteta, tunaondoa makelele ya Waridima in the mighty name of Jesus. Tumekataa Bwana kusaidiwa. Yes, our King, hatutatafuta miujiza na ishara. Tumekataa kutafuta miujiza na ishara katika nyika in the mighty name of Jesus. Lakini our King, the face of God is our focus, kwa sababu tukijua uso wa Bwana hata mkono wako tutaujua in the mighty name of Jesus. Tumekataa kuvunjika mioyo Bwana, hata mahali tumepiga kelele, si wewe ni wa huruma nyingi, tusaidie our Father. We are not alone in the wilderness, because wilderness is a way towards a promised land, toward Canaan, in the mighty name of Jesus. Yale mambo imekuba watu wako Bwana, iwe ni ya financials, iwe ni ya kifamilia. Yes, our God, in the mighty name of Jesus, hatutaondokea kazi yako, hatutaondokea the operations of the Holy Spirit. Si ni neno lako Bwana linasema wakati tumepitia suffering, our Redeemer, suffering will yield perseverance, and perseverance will yield character, and character will yield the hope, our King, kwa sababu mambo yote yanaweza isha, lakini matumaini yetu kwa Bwana haiwezi ikaisha. In the mighty name of Jesus, I declare more grace. I declare more grace to pursue the wilderness. I declare new grace. I declare understanding in the mighty name of Jesus. Yes, our God, uinuliwe na uhimidiwe. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we do pray and believe. Sema amen. Tulete sadaka. Tukishaleta sadaka, alafu tutaomba. Yes, our God. Yes, our Redeemer.
Tumekubali kuyavua mapambo yote Bwana. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. That is our declaration, Lord. That is our declaration. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercies shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Shalom, shalom. Pengine wale wanaotaka kuombewa wabaki.